Tunayo hii taarifa ambayo inamhusu Stanley Temu ambaye amefariki dunia miaka kadhaa iliyopita. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata kutoka kwa ndugu, wanasema kwamba alipigana vita ya pili ya dunia na kuna eneo lake ambalo alipewa na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mara baada ya kutoka kwenye kupigana vita. Sasa leo Felix Temu ambaye ni mtoto wa baba mdogo wa marehemu ambaye pia alipewa nafasi ya kuweza kusimamia mirathi ya familia amezungumza na vyombo vya habari.
Jina langu ni Felix Leon Temu. Ile eneo lilikuwa la marehemu Stanislaus George Temu. Aliwacha watoto sita, mmoja wa kiume. Yule mmoja wa kiume akawa amechaguliwa kuwa msimamizi wa mirathi. Baada ya hapo alifungua mirathi mahakamani. Baada ya miezi miwili akafariki. Alipofariki mimi kikao kikaja kikakaa tena, kikanisimamisha mimi kuwa msimamizi wa mirathi. Waliponiteua kuwa msimamizi wa mirathi, tukaja mahakama ya Arusha, nikaambiwa nipeleke mtasari wa kikao. Nikapeleka, ndio nikaendelea pale mahali marehemu alikoishia ambaye ni Oswald. Tukaendelea na kesi, mke wa marehemu Oswald akaja akapinga, akaleta pingamizi. Alipoleta pingamizi, mheshimiwa siku ya hukumu akatoa hukumu kwamba mimi ndio msimamizi wa mirathi halali, kwa sababu yule hana kigezo wala hana hati yoyote ya kuonyesha yeye ni msimamizi wa mirathi. Hilo eneo liko Uhuru Road nyuma ya Police Mess. Na hilo eneo lilikuwa la marehemu Stanislaus baada kutoka vita vya pili vya dunia, akawa anaishi kwenye hilo eneo. Baada ya hapo akawa anaishi pale, akaonekana hana uwezo, alikuwa ni mtu ambaye hana uwezo. Police Mess wakataka kuchukua lile eneo. Walipotaka kuchukua eneo, basi akaenda kwa Mwalimu Nyerere, akaja akamkabidhi. Hilo eneo lilikuwa la baba yetu mkubwa ambaye alifariki, akaacha watoto sita. Katika watoto sita alikuwepo wa kiume mmoja, na yule wa kiume alikuja akafariki. Alipofariki Oswald, ukoo ulikuja Oswald ndio alikuwa msimamizi wa mirathi sasa ya baba yake. Oswald alipofariki, mimi ndio nikateuliwa kuwa msimamizi wa mirathi baada ya Oswald kufariki. Maana Oswald alikuwa hajamaliza kugawa mali za marehemu. Na hiyo kesi ilikuwa mahakama ya mwanzo Arusha. Yeye ndo alifungua hiyo jadala la mgao wa mali za baba yake ambaye alikuwa agawie na ndugu zake, ambalo eneo lenyewe liko Uhuru Road. Baada ya kumaliza kesi sasa, mahakama iliniambia kwamba nikakusanye mali za marehemu nigawe kwa wahusika.
Bwana, mimi naitwa Johannes Peter Ople. Mimi ni mkazi wa hapa Arusha muda mrefu sana. Kwa sisi ambao ni majirani na tunavyofahamu ile familia, inachotakiwa watu watazame, mtu unapokuwa umefariki bwana, I say kunakuwa kama kuna vitu ambavyo vinavyotaka, yani wajane wanataka, wanategemea kuzulu, yani wanadhulumiwa haki zao za msingi ambazo kama nilikuwa upewe uje ugaiwe halali yako, mtu anataka pale kwa kugangania, anataka kwa kufaidika kwa upande wake mwenyewe, hiyo ndio inakuwa ndio shida.
Kwa jina naitwa Koshuma Omari. Nilikuwa Dar es Salaam, nilihamia hapa Arusha mwaka 75. Nikawa jirani yangu huyo mzee marehemu. Tumekaa naye muda mrefu, rafiki, jirani, rafiki. Sasa mara nyingine kama kuna shida ya pesa tunasaidiana, watoto wana shida hivi kama pesa, nendeni kwa baba pale, kama nina uwezo kidogo nasaidia kidogo, tunaendelea tunaishi hivyo. Tumeendelea muda mrefu mpaka mimi nilipohama pale mwaka 86. Ikawa tuko mbali mbali kidogo.